Time Yanga 2 JKT Tanzania 0 ni hatua ya robo fainali. Hatua iliyopigwa na Young Africans ni hatua nyingine ya kufika nusu fainali, yaani hivi yes, nusu fainali tumeingia sasa. Tunamsikiliza hapa Mudathir Yahya miongoni mwa wafungaji wa goli siku ya leo. Hongera sana kwa performance nzuri kwa kufunga goli siku ya leo Mudathir Yahya.
Asante sana, asante.
Simu zimeita leo.
Asante sana bwana. Vipi?
Safi kabisa. Tueleze mechi dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya robo fainali ilikuwaje siku ya leo?
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu, niwapongeze wenzangu na pia niwapongeze wapinzani wenzetu kwa kutupa mchezo mgumu, na pia tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeibuka na ushindi.
Tumeibuka na ushindi, lakini tumeibuka na goli lako Mudathir Yahya. Nieleze namna ambavyo unakuaga na utulivu hasa unapopata nafasi ya kuweka mpira kwenye wavu.
Tuseme ni nini tu? Ni bahati tu, sababu watu wengi wanafika kwenye goli, lakini ni bahati tu. Yote yote ni bahati tu na mazoezi, tukifanya finishing na tulia. Kwa hiyo nashukuru.
Muda kwenye uwanja huu unatajwa kuwa miongoni mwa viwanja vigumu kwa Young Africans. Tumewahi kupata matokeo ya sare mara nyingi hapa. Leo tumeondoka na ushindi. Wakati tunajiandaa kuja kucheza hapa, mlikuwa na nini kwenye kichwa ambacho kimehakikisha leo tumepata ushindi?
Kusema ukweli uwanja ni mgumu, lakini yani leo ilikuwa iwe isiwe lazima tupate ushindi kwa sababu nataka tuende kwenye nusu finali. Kwa hiyo ilikuwa iwe isiwe, uwanja uwe mbovu uwe mkubwa, lakini lazima ilikuwa tushinde tuende nusu finali.
Okay.
Tumecheza kimkakati sana.
Tumecheza kimkakati. Mara zote tukizungumza ukifunga huwa goli lako huwa unalidedicate. Ili mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe ulilituma kwa wife na ukasema nikifunga huwa nachangamkia fursa, wife huwa ananiahidi vitu vingi. Vipi goli la leo?
Goli la leo kusema kweli liende kwa mamangu kipenzi.
Naam. Binani?
Mamangu tu.
Okay. Goli liende kwa mama mzazi inshallah, mama mzaa chema, mama wa wananchi.
Mamangu mzazi.
Unamwambia nini mama?
Nampenda sana mama. Hakuna kama mama.
Hakuna kama mama. Wananchi wanataka kusikia pia neno kutoka kwa wachezaji wao. Nyinyi wanajeshi wetu, tumebakisha mechi ya nusu fainali na fainali na tuna mechi 7 za ligi kuu.
Kwanza niwaombe wananchi waje kwa wingi, wasikate tamaa. Support yao inatupa nguvu. Wasivunjike moyo. Tumepoteza mechi, sisi wenyewe tumejisikia vibaya na tunaomba msamaha. Tunapambana kwa ajili yao, waje kwa ajili yetu. Wasitutoe mchezoni wachezaji wao. Sisi ndio wachezaji wao kwa kipindi hichi. Watupe moyo, tunawapenda sana.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana.